Unaweza kunywa hii meza, badala utolewe kwa kifo ukufe, badala utolewe kwa ugonjwa ugonjeke. Unaona hii kikombe tunakunywa, lazima ujioji. Kama hujaokoka na uko hapa, hii kitu tunafanya ni kubwa, imetoa watu kwa vitanda. Mtu alikuwa anakufa, baada ya kushiriki meza ya Bwana amefufuka, ameamka. Alikuwa kwa laana, laana ikavunjika. Unanielewa? Lakini ukikunywa hii meza ya Bwana, kama hujajioji roho yako ya kwamba kusema ukweli, mimi mwenyewe sijaokoka, sijafanya nini, ni vizuri uokoke. Hii ni ibada ya mtu kuokoka na kuacha dhambi. Kwa hivyo kujioji aje? Kujioji inamaanisha lazima ukae chini ujiulize, hii mwili na damu na kunywa, am I worth it? Kwa sababu kama kuna mtu, kwa mfano wewe ni mama umeoleka, umefanya nini? Na una mpango wa kando na unataka kushiriki damu na mwili wa Yesu. Unaona, badala utolewe kwa shida, kwa hii kitu tunafanya, unaingia kwa shida direct. Mnanipata hiyo? Wewe ni mume, umeoleka ama umeoa, Bwana asifiwe, na uoni watoto, una macho mingi, una na una, una, na, na, eh. Jichunguze, fanya nini? Uko hapa na we ni mchawi na unashiriki mwili na damu ya Yesu, hii ambayo inafaa kukusaidia na kukuokoa, inainuka sasa, inakuwa mkuu. Umekula na kuuliza, mtu anakulanga chakula imharibikie, lakini si kuna mtu anakula anapata kansa. Kuna mtu amekula nyama miaka yote tangu azaliwe, alianza kukula, mama yake anakula nyama na yeye pia kwa tumbo yake amebebwa anakula nyama, hakuna kansa. Lakini ati umekula nyama kidogo ati kansa. Hii mwili wa Kristo ina nguvu mingi sana.